Uislamu ni dini ya muamala. Unashangaa huyu ndio yule ambaye katuswalisha kwa rasti leo swala ya magharibi, amekosana na mkewe, anaiporomosha mitusi, kinywa ni kiki au kingine, mitusi kama hapa, kashakerwa. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ndio huo jamani, katika mahusiano tujitahidi, tupambane, dua zitumike, busara zitumike, tujengeni kwanza ndoa zetu, tujengeni kwanza starehe zetu. Nilisema kuna utamu na kuna raha, hivi ni vitu viwili tofauti. Raha ni vitu viwili tu, mwanamume kupata mke mkewe, lakini kuwa mzee unayetegemewa katika jamii. Ukiwa mzee shida katika mtaa, niliwahi kusema umefika mpaka miezi 6 hakuna mtu aliyekuja kutaka ushauri, mzee we kufa, una faida.
Kwa bila kupoteza muda, kuna kwamba Sheikh Ali, al-Islamu dinul muamala. Tukae kimya, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Islamu dinul muamala. Katika muamala huo nafasi yangu ataongea Sheikh Muharram Mziwanda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna watu wanadhani kila aliyepata kafaulu. Kumbe unaweza ukapata na ikawa haujafaulu. Kupata kitu mbali na kufaulu kitu mbali. Unaweza kumuona mtu ana watoto 7, huyu kapata, je, kafaulu? Katika watoto wale inawezekana kuna kibaka, inawezekana kuna aliyepata mtihani wa akili, inawezekana kuna yule ambaye hana nidhamu hata kidogo kwa wazazi wake na kuendelea. Lakini na ndoa ni vile vile, inawezekana ukawa na wake wanne, umepata, umefaulu. Alislamu dinul muamala. Dakika zangu chache, mbili zangu mbili za Sheikh Ali, ni waombe hasa vijana, tutengenezeni ndoa zetu. Msingi wa muamala, wanasema ishra ziko tatu, ukiwasoma watu wa tarbia, kuna al-ishratul ijtimaiya, kuna al-ishratul usariya, na kuna al-ishratu zawjiyya. Matangamano, mahusiano, kuna matendeano ya kijamii ambayo nakumbuka wa mashehe waliopita wawili, kimuondoa mwanangu Sheikh Abu Yaqub, yeye kajikita zaidi mahusiano kwenye malezi, lakini waliobakia walikwenda katika jamii pasina kuangalia dini. Kama Waislamu, namna gani tunatengeneza mahusiano yetu? Sasa mimi nakaa hapa kiduchu tu, hatuwezi kupata hicho kizazi bora alichokizungumza Sheikh Abu Yaqub. Hatuwezi tukaipata hiyo jamii bora aliyoizungumza Sheikh wa mkoa wa Pwani na mwenyekiti wa Jaimat, Kama haujakaa msingi sawasawa kwenye ndoa. Walio wengi wamepata lakini hawajafaulu. Nyinyi nyote mliokuwa hapa ni mashahidi kwenye hili. Kwenye ndoa zetu tumepata lakini hatujafaulu. Na leo niligusa msikitini pale, kama tusitumie lugha ya jana. Asilimia 99.9 ya watu wa leo hayupo anayejua mkewe pesa anazoweka mume, kwa sababu aliyekuwa naye ni zimwi ndani ya nyumba, hana mke. Tumekosa wake, tuna wanawake. Tumekosa wake, tuna wanawake. Imamu wangu Sheikh Shuaib ibn Sheikh Haruna bin Ali wa Mtawanya alinambia, yupo mtu simtaji jina, lakini alimtaja yeye. Huyo yeye alikuwa akiandaa kanzu kunyoosha kwa ajili ya maulidi, akitoka nje akirudi imetiwa kwenye tope au kwenye ndoa, kwenye ndoo. Mwanamke anamziwia mume kwenda wapi? Kwenye jambo la dini. Alafu unatamba mbele za watu, wewe umeoa, wewe umeokota, huna mke. Kama mkeo anakuziwia kwenda kwenye mambo ya dini, huna mke. Kwa kinywa kipana sema. Kama mkeo umeweka pesa mahala, ukitoka 10 haipo, huna mke. Sasa alislamu dinul muamala, tutengenezeni ndoa zetu. Namna gani tutawajenga wake zetu wajue nafasi zao, yeye ni nani kwako? Mtu mmoja alisema, siongei kile Kiarabu, naongea kile Kiswahili. Mwanamke bora ni yule ambaye huamka usiku wa manane kumuombea mumewe, lakini mwanamke hatari ni yule ambaye huamka usiku wa manane kupekua simu ya mumewe. Mwanamke bora ni yule ambaye anaamka usiku wa manane kumuombea dua mumewe, afwan. Lakini mwanamke hatari ni yule ambaye usiku wa manane ananyanyuka kwa ajili ya kupekua simu ya mumewe. Tunaishi kwa kupekuana. Huyo shekhe muulize, una miaka 20 kwenye ndoa yako? Mimi na miaka 34 nipo kwenye ndoa. Mwaka huu wa 34 nipo kwenye ndoa. Wewe umewajuzi. Tuulizane, lini mkeo alinyanyuka kitandani kukuombea dua mpaka leo una miaka 20 kwenye ndoa? Tunataka mahusiano makubwa ya huko, mada kubwa kweli kweli, tena tamu. Mungu awabariki watu wa Badrul Huda. Lakini mtihani tuliokuwa nao hatuwezi kufika, akili zishakufa. Na kwa tatizo hilo ndio maana unaona hata kwa mashehe huku tunaishi kisanii, kwa sababu yale ule usanii tunaoishi kwenye nyumba zetu na wake zetu tunaleteana mpaka wenyewe kwa wenyewe, tunabusiana mikono, lakini kuna mtu ili alifi tu, hatupendani. Huu ndio uhakika. Kama tulivyokuwa hatuna mapenzi ya kweli kwa wake zetu, basi hata sisi kwa sisi. Kwama nenda kwa shekhe, mwambie nina shida kadha kadha, wala ushauri hakupi, sikwambii fedha. Takwambia tu shehe, hela natoa wapi maisha haya, kazi yangu tabatiada. Sasa kaombe ushauri, atakutia chaka. Kwa sababu ya bana, nyinyi mnatusumbua bana, au tumalize shughuli. Kisegero mwatoa wapi wale? Kwa hiyo muda huu wa kumaliza, ili mzee wetu amalize maneno, mimi nakuombeni tupambaneni. Hii ni vita sasa, kila mmoja akajenge ndoa yake. Bahati mbaya hapa kuna watu nitawakwaza, lakini nasema una mke mmoja, una mashaka na matatizo makubwa, unaongeza wa pili. Huyo wa pili, yule wa kwanza mwizi, unaongeza wa pili, hata kupika ajui, unaongeza watatu, na ndugu zako hawataki. Kwa hiyo una shida tupu. Wewe unadunda dunda tu kama vile kisoda kwenye draft, una makazi maalumu, kila unapokwenda shida.
Hebu niwaulize, kila mmoja afikirie, mkeo anapenda ndugu zako? Na wewe je, wawapenda ndugu wa mkeo? Mkeo anasikia raha wanapokuja ndugu zako, wewe unasikia raha wanapokuja kwako ndugu wa mkeo? Ili ujihesabu umeoa, hapo fika hapo, pambana. Nilisema siku moja, kuna watu mpaka nong'ono wanapata kwa kalenda. Yaani hivi alivyotangaza MC shughuli inaisha, washachukia. Na kama uelewi hayakuhusu. Wapo watu hapa nong'ono wanalipata kwa kalenda, anauliza leo juma ngapi? Sasa bado ukatongoza mkeo wewe, shemwelewe mirabu yote ile uliokuwa unashindwa kutia irabu nyumbani. Kwa hili ni jambo la kuliangalia. Usimuone mtu anatamayu kwenye dufu anataka isiishe kasida, ukadhani labda mapenzi, anaona ndio shughuli inaisha, narudi kwenye mashaka. Bora tuendelee tu, ikiwezekana mpaka asubuhi. Na tunawavunja nguvu hawa vijana wanaokuja leo kuoa, manake wanaona tabu tunayoipata sisi, alafu Mungu ametumba hatuna siri. Tatizo letu kwenye ndoa na wake zetu, tunazozana hadharani mpaka vijana wanaona. Ni jambo la ajabu kabisa, na wengine ni maustadhi. Hawa vijana wanaokuja leo kwenye ndoa tunawafundisha nini? Tunaadhiriana hadharani, mume sugu, mke sugu. Uislamu ni dini ya muamala. Unashangaa huyu ndio yule ambaye katuswalisha kwa rasti leo swala ya magharibi, amekosana na mkewe, anaiporomosha mitusi, kinywa ni kiki au kingine, mitusi kama hapa, kashakerwa. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ndio huo jamani, katika mahusiano tujitahidi, tupambane, dua zitumike, busara zitumike, tujengeni kwanza ndoa zetu, tujengeni kwanza starehe zetu. Nilisema kuna utamu na kuna raha, hivi ni vitu viwili tofauti. Raha ni vitu viwili tu, mwanamume kupata mke mkewe, lakini kuwa mzee unayetegemewa katika jamii. Ukiwa mzee shida katika mtaa, niliwahi kusema umefika mpaka miezi 6 hakuna mtu aliyekuja kutaka ushauri, mzee we kufa, una faida. Raha, hauna pesa, hauna chochote, lakini kuna mke anayekusikiliza. Na kama mwanamke kupata mume anayemsikiliza na kumwangalia hata kama hana kitu, mapenzi ni utajiri. Lakini tunawavunja nguvu vijana. Leo tuna lugha tunasema mwanamume mistari. Unavyowaona vijana wengi sasa hivi, mpaka kuwaelekeza kuongea na mkewe, umfundishe, umwandikie, anahifadhi kama hadithi. Mwanamume hana mistari. Na ndiyo maana hata ule utamaduni walioukuta baba yangu Sheikh Twalib, sasa hivi hakuna chakula kufunikwa kwa kawa. Watu walikuwa wanatoa mistari kichwani, kawa inaandikwa maneno, kabla hujala unaridhika na ile kawa. Chakula kimefunikwa, unaona kawa limeweka pale, linakwambia sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi. Leo chakula kwenye poti, ukirudi kahangaika nalo mwenyewe. Unafungua unakata, unajing'ata, unahuruma mpaka mimi unafungua poti limekatwa utafikiri na kufuli. Shekhe, wali ugali sharti utengenezwe ule, unapambwa. Sasa hivi watu wanamimina kwenye poti kutu maji kibao kwenye poti, ugali nao unanyekua nyekua maji. Muamala huu umepotea kwenye ndoa, ndio maana watu hawana huruma. Mume hajawahi kumwambia mkewe na kupenda, na mke hajawahi kumwambia mumewe na kupenda. Asante.
Bali hayupo anayerudi nyumbani kwake akatoa salamu, anarudi ananyata kwa sababu hamuamini, ananyata namna hii, pengine viatu kakamata. Unarudi kwako unanyata. Hakuna mapenzi. Na ndio maana hatuwapendi watoto wetu, hatuwajali watoto wetu. Mwanao kaiba, kafanyaje, kafanyaje, yule ni mwanao. Muungwana hawezi kutelekeza mwanawe hata kama kafanyaje. Wako ni wako, nguruwe hasusiwi shamba. Kuna watu hawataki watoto kwa sababu gani? Alisikia kati ya mimba nyumba fulani. Huwezi kumtelekeza mwanao, ukamtupa mwanao kwa sababu ya kosa alilofanya yeye. Unamsaidiaje mwanao? Ndio kashakosea mwanao, mtaalamu wa kubeti, unamsaidiaje kumtoa huko? Muoneshe mapenzi, kaa naye, zungumza naye. Sasa leo ifike wakati watu wakae na watoto wao, muwashauri, lakini haya aanze kwa mume na mke, namna gani mnapendana. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Pale tulipokosea atarekebisha mwenyewe, yupo pale Mzee Jongo, lakini mimi ombi langu kwa tulipofikia, hata vile vikao vya wazee hakuna. Nampelekea maiki Sheikh Jongo. Vikao vya wazee hakuna likitokea tatizo. Siku hizi vikao vyote vya kusuluhisha kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ndio matokeo yake yanatokea mengine. Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo, maiki hii nyekundu, maliza tukalale.
Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.